Sasa hivi ndio kura zinahesabiwa, tunaenda kujua kipi ni kipi. Sasa miongoni mwa ujumbe ambao uligusa hisia za watu wengi pale Twitter ni ujumbe wa Godbless Lema ambaye yeye ni timu Lissu. Aliwaandikia wajumbe, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, uhai wa chama huko mikononi mwenu leo. Uchaguzi huu sio wa kishabiki kama wa Simba na Yanga, ni uchaguzi unaobeba hatima ya chama chetu na nchi kwa ujumla. Ni matumaini yangu kuwa utamchagua Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa John Heche kuwa viongozi wakuu katika chama chetu leo. Hawa watu ni muhimu sana kwa wakati huu, hivyo unapaswa kuzingatia jambo hili na kudharau vishawishi vyote ulivyokutana navyo pamoja na hadaa mbalimbali. Ninaomba Mungu akuongoze ufanye maamuzi ya msingi leo ili kulinda na kuokoa chama chetu. Naomba kusisitiza, ili kulinda na kuokoa chama chetu, chaguo. Naomba kusisitiza tena, ili kulinda na kuokoa chama chetu, tafadhali wajumbe. Nimesema hivi ili kulinda na kuokoa chama chetu. Asanteni sana. Narudia tena kwa mara ya mwisho, ili kulinda na kuokoa chama chetu, mchague Tundu Lissu na John Heche. Akauliza pale swali, nimesemaje tena? Maoni yakawa ni mengi sana. Mmoja kati ya wadau ameandika ili kulinda na kuokoa chama chetu dhidi ya vijana wenye tamaa na pesa, nyama na pombe za bure. Mtu mwingine ameandika, kaka, ilikuwaje mpaka wewe ukawa sio mjumbe mpaka tukasikia kuwa unaweza kufukuzwa wanachama ngazi ya tawi? Godbless Lema kaja kumjibu pale, ngoja tuwapumzishe leo. Mtu mwingine ameandika, wewe sio mjumbe kamanda, wape uhuru wajumbe wa mkutano mkuu wa chama chetu wafanye kazi yao. Unawapigia kelele sana aziifu hawajui cha kufanya. Kwanza ushawashutumu sana kwa kupokea rushwa, alafu hapa mnapoongea muwe na akiba ya maneno na break makamanda. Mtu mwingine ameandika, kwa kweli nawapenda sana viongozi wangu, nilitamani hivi mlivyokaa Freeman Mbowe ungekuwa mshauri kwa vijana wako, lakini hapo Tundu Lissu akiwa kama mwenyekiti na John Heche kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama chetu, kingeleta faraja sana kwenye mioyo yetu. Narudia kusema nawapenda sana. Huyu ameshare picha alikuwa amekaa Mheshimiwa Mbowe, Tundu Lissu pamoja na John Heche, akiwa anatoa maoni yake kwamba ingekuwa Mbowe angekubali kukaa pembeni, angewaachia hawa vijana akiwa kama mshauri. Mtu mwingine ameandika, Godbless Lema, chama chako ni TLP, huku Chadema ulikaribishwa tu, rudi TLP ukakifufue chama chenu, usituharibie chama chetu. Mtu mwingine ameandika, wewe umekimbia mapambano na umeshahamishia makazi Canada, huku unafanya kuwapotosha wajumbe. Kama ushindi ni muhimu kwa ajili ya mabadiliko, kwa nini ulijitoa kugombea kanda? Wewe ni mchumia tumbo, unajua kuwa Lissu akishinda atakupa cheo, hicho ndicho kinachokusukuma. Hayo ndio baadhi ya maoni. Wengine wanamsapoti, wengine wanamkataa kwa kile ambacho amekitoa hapo, lakini yeye anawalilia sana wajumbe. Nini maoni yako kuhusu wajumbe? Hii ni VOT Media, tumechangamka.